Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa.
Majibu yanasemaje?
Majibu yanasema sina tatizo la kufanyiwa operation.
Ehe.
Hapa wakagundua kwamba labda nilikuwa na koa koa.
Ulikuwa na manake utumbo uko vizuri.
Utumbo uko vizuri, swala la operation halipo tena.
Na hakuna tundu tena.
Hakuna kitu. Wakasema sasa wewe kwa sababu ulikuwa na koa koa kwa sababu ya mbavu kubanwa na mapafu, sasa nenda ukafanye check up ya TB. Nikaenda kufanya check up ya TB. Majibu yake haya hapa kwamba sina tatizo, sina dosari.
Hakuna tatizo lolote.
Kwa hiyo
Hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo.
Poza magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
That he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Somo letu fupi lina kichwa kinachosema waliotumwa kukuondoa kwenye njia ili ukose nafasi ulioahidiwa na Mungu.
Yes.
Waliotumwa kukuondoa kwenye njia ili uikose nafasi ulioahidiwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 na mstari wa kwanza mpaka wa 5, naomba tusome.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu.
Ndiyo. Akakutolea ishara au ajabu.
Mstari wa pili. Ikatukia hiyo ishara
Au ikatokea vile vile hiyo ishara.
au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua,
Na baada ya ishara hizo kutokea na ajabu hizo kutokea, anakuambia sasa tutoke uifate miungu mingine. Anasema,
tuitumikie hiyo.
endelea.
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule
Usisikilize maneno ya nabii huyo
au yule mwotaji wa ndoto,
au yule mwotaji wa ndoto,
kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu,
kwa sababu Bwana Mungu huwa anawajaribu
apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu
ili apate kujua kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu
kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote.
kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote.
Mstari wa 4.
Endelea.
Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Ndiyo.
Na yule nabii au yule mwotaji ndoto na auawe, auawe.
Afanye nini? Auawe.
Yes. Yes.
Katika maandiko matakatifu kuna manabii wa uongo, kuna makristo wa uongo.
Amen. Amina. Yes.
Manabii wa uongo ni kina nani?
Amen.
Ni wale waliojikinai.
Amina.
Isaya sura ya 9 na mstari wa 15.
Kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu.
Kitabu cha
Ndiyo.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Amen.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ni mkia.
Amen. Yes. Amina.
Nabii wa uongo ni yule anayefundisha mafundisho ya nini? Ya uongo.
Amen.
Kwa sababu unabii ulio kamili ni maandiko matakatifu.
Yes. Amina.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 21.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 21, Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuhutubia uzinzi wake.
Mstari wa 18.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Ndiyo. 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 Endelea.
Na yajua matendo yako
Matendo yako ninayajua sana, na upendo ulionao, na imani ulionayo, na huduma ulionayo, na subira ulionayo.
na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Endelea.
Mstari wa 20 nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini ni neno juu yako
Kuna neno ninalo juu yako,
ya kwamba wamridhie yule mwanamke Yezebeli,
unamridhia yule mwanamke Yezebeli
yeye ajiitaye nabii,
mwenye kujivika cheo cha kinabii.
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
Mafundisho anayowafundisha watumishi wangu ni ya kuwapoteza.
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Lengo lake ni watu wazini na kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Mstari wa 21 nitasoma kwa jina la Yesu.
Hapo hapo inatosha.
Yes.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amen.
Maliza huo 21.
Mstari wa 21 nitasoma kwa jina la Yesu. Nami nimempa muda ili atubu,
Nimetoa muda huyu nabii wa uongo atubu,
wala hataki kuhutubia uzinzi wake.
na yeye hataki kuhutubia uzinzi wake.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 22, tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
na hao wazinio pamoja naye
na wale wote wanaozini pamoja naye, na watapata dhiki kubwa wasipotubia uovu wa matendo yao.
wapate dhiki kubwa wasipotu. Amen.
Endelea.
Mstari wa 23, nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
Na watoto wake wote nitawaua kwa upanga,
na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
nayo makanisa yote yatajua ya kwamba mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo ya watu.
Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo hukumu ya nabii wa uongo ni kifo.
Ndio. Amen.
Shetani analo jeshi ndani ya kanisa ambalo analituma ili kuwaondoa watu mahali sahihi na kuwapeleka mahali ambapo si sahihi kwao.
Amen. Yes. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Wale ambao wameshajua wito wao na wale ambao bado wameujia wito wao, hawajajua walichotumwa na Mungu, anaanza kuwasambaratisha.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Unaitika taratibu, lazima utakuwa umelogwa.
Amina.
Paulo kwenye kitabu cha Timotheo anamwandikia sura ile ya Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza na amini sura ya 4 na mstari wa kwanza anamwasa Timotheo. Tusome pale.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya danganyayo ya mashetani.
Amen.
Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Nyakati za mwisho zitakuwa ni za hatari.
Amen.
Watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe, wa binafsi. Endelea.
Wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana,
Na kupenda pesa, wanaojisifu, wana kiburi kikubwa, na wenye kutukana,
wasiotii wazazi wao.
ambao hawatii wazazi wao wa mwili wala wa rohoni.
Amen. Wasio na shukrani,
Ambao hawana shukurani hata ya mambo Mungu amewatendea, ambao si watakatifu,
wasio safi, wasiowapenda wakwao,
ambao hawawapendi wa wenzao,
wasiotaka kufanya suluhu,
hawataki kupatana, ambao ni wanasingizia wenzao, ambao hawana mipaka, ambao Kali kama pilipili,
wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema,
ambao hawataki mambo mazuri mema, wasaliti, wakaidi, ambao wanajivuna sana,
wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wanapenda anasa kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu,
wenye mfano wa utauwa,
wana mfano kama ni watakatifu,
walakini wakikana nguvu zake,
lakini ndio wa kwanza kuzikana nguvu za Mungu.
Hao nao ujiepushe nao.
Hao ni watu wa kujiepusha nao.
Amen.
Paulo akiwaonya wanafunzi wake.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ya kwamba jinsi tunavyoendelea, shetani anajiimarisha ndani ya kanisa.
Ndio, Amen.
Na atatengeneza mbwa mwitu watakaovamia kondoo na kuwasambaratisha, na kuwaondoa kwenye uso wa Mungu, na kuwaondoa kwenye nafasi zao, na kuwaondoa kwenye njia ya kweli na uzima, ili kuwapoteza.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Hey. Ndio. Amina.
Kwa kuwafundisha mafundisho ya uongo, ili wazini na kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sadaka.
Amen. Ndio. Amina.
Usikubali kuwa moja wapo wadanganywao na manabii wa uongo, wenye kimvuli cha utauwa, na wenyewe wamo humu ndani, waota ndoto.
Amen. Amina. Wamo. Ndio.
Ndoto zao si njema, zina lengo baya.
Amina. Ndio.
Bwana anawaambia Waisraeli, akijitokeza nabii yoyote akaezuka, kuna manabii wa kuzuka, ruka juu, sema na wakataa.
Ndio. Na wakataa.
Akizuka nabii miongoni mwenu, na nabii huyo akawaambia ndoto, au akawaambia maono, au akawapa ishara, na ikatokea vile vile kama alivyowaambia.
Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Alafu baadaye akawaambia tokeni kwa Mungu huyu, twendeni mahali pengine.
Amina.
Twendeni niwapeleke sehemu nyingine.
Ndio.
Msikubaliane na huyo.
Kataa.
Na Mungu anaidhinisha.
Amen.
Anasema kwa maana Bwana Mungu wenu anawajaribu, apate kujua ya kwamba kweli mnampenda kwa mioyo yenu yote.
Amina. Amen. Amina.
Kwa kuwaruhusu hawa manabii wa uongo wanaozuka kupenya ndani ya kanisa.
Amen. Amina.
Ni jaribu la Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes.
Imani isipokuwa na matendo, imekufa nafsini mwake.
Amen.
Hilo ni jambo la kwanza.
Yes.
Jambo la pili, ni kuaminika.
Yes. Amen.
Tunza uaminifu wako mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Mungu hatumii mtu ambaye hana uhakika naye.
Amina.
Yesu ametanda kwenye hili anga. Popote ulikozama, tope la umaskini, tope la makaburini, kule walikokuzamisha kwenye magonjwa, kule walikokuzamisha kwenye mauti, Yesu anakuchomoa.
Naitwa Patricia Sanga.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Namshuhudia mama yangu.
Sawa.
Mama yangu mdogo yupo mkoani. Nikapigiwa simu kama anaumwa.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa na magonjwa mengi sana. Ameteseka sana ndani ya miaka 20.
Miaka 20. Unaweza ukataja hata magonjwa mawili ambayo yalikuwa yanamsumbua. Ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa gani?
Mbavu, miguu, kifua, kichwa.
Mwili mzima unauma.
Mwili mzima.
Ehe.
Wakampeleka hospitali. Walipompeleka kule wakaniambia, bwana, mama yako hali mbaya. Siku ya pili wananipigia simu, mama yako kabadilishwa shuka. Wamebadilisha shuka, wamefunika shuka lingine. Haongei, hainuki.
Sawa.
Nina kadi yake ya partnership ya msingi.
Ndio.
Nikachukua 15,000.
Sadaka sasa.
Nikamtolea sadaka. Nikamwambia Yesu, mamangu anaumwa.
Ndio.
Tenda kitu kupitia mamangu.
Baada sasa ya kutoa ile sadaka ya ujenzi, nini kimetokea?
Maana alipoteza fahamu ndani ya siku 4.
Kwamba haongei, hajitambui kabisa.
Siku 4.
Baada sasa ya kujiungamanisha na ile sadaka, nini Yesu amefanya?
Akainuka. Siku ya nne akainuka, akaomba ugali. Wakampa, akasema na jioni nataka ugali. Na siku ya pili yake akasema nataka ugali.
Kwamba baada tu ya kumuunganisha ile sadaka ya ujenzi mama kule kainuka na amepona kabisa.
Kainuka, Nilikuwa nakazana na vifaa vya kiroho hapa.
Lakini anajielewa mpaka sasa vizuri kabisa.
Anajielewa, amepona.
Makofi tena mazito na vigelegele vingi kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Anna Shaw.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Wa kwanza nilikuja hapa nasumbuliwa na pressure, UTI na figo.
Figo zilikuwaje?
Figo zilikuwa zimefeli hii moja.
Figo moja ilikuwa imefeli. Na hilo tatizo limekutesa kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 3.
Miaka 3 figo imefeli. Na ulikuwa umeshaanza matibabu tayari?
Nilikuwa nimeshaanza matibabu, lakini juzi nimeenda kwa
kwamba sasa baada ya figo kufeli kwa miaka 3.
Baada ya kutumia vifaa vya kiroho, nimeenda pale kama kucheki. Kucheki nikaambiwa zimekaa sawa sawa.
Figo imepona. Uko mzima kabisa. Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, piga makofi mengi, ongeza tena vigelegele vya kutosha, sema tena amina kubwa.
Figo kwa miaka 3 imeferi. Lakini baada ya maombi na vifaa vya kiroho umeenda kucheki, umepona.
Nimepona.
Na pressure nayo imetoweka.
Pressure nayo imepona.
Uko mzima kabisa.
Na UTI nayo
imetoweka. Makofi tena mengi na vigelegele vizito kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa. Ushuhuda pili.
Ushuhuda pili, na kidonda pale mguuni. Nilikuwa na kidonda hapa.
Kwa ulikuwa na kidonda kwenye mguu.
Hapa.
Na kidonda kimekutesa kwa muda
Kwa muda miaka kama 3 hivi nayo.
Ni kidonda ambacho hakiponi.
Kidonda kilikuwa hakiponi. Baada ya kuja hapa nimetumia vifaa vya kiroho ndio nimepona.
Ndio tunavyoona umepona kabisa, ibaki tu kovu.
Nimepona, niliondoka hapa kwenda kufunga kama kawaida. Kufika pale hospitali wakaniambia, mama, mbona kidonda kimepona?
Kwamba hiki kidonda kilikuwa kinalika kwenye mguu miaka yote. Hakiponi.
Hakiponi.
Lakini baada ya maombi kimepona.
Baada ya maombi na vifaa vya kiroho.
Umepona na kiko nzima kabisa.
Kimekauka.
Makofi tena mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito hapo ulipo.
Kwa majina naitwa Taji Lucius.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Wa kwanza namshuhudia mtoto wangu. Alikuwa anasumbuliwa na pumu ndani ya miaka 7.
Miaka 7 anasumbuliwa na pumu.
Ndio.
Baada ya maombi nini Yesu amefanya?
Baada ya maombi na kumchukulia kadi ya partnership ya mzaliwa wa kwanza, sasa hivi ni miezi 9 imepona, amepona hiyo.
Yuko mzima kabisa.
Ndio.
Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili najishuhudia mimi mwenyewe. Nilikuwa nasumbuliwa na mguu wa kulia, unawaka moto alafu nachoma choma kama miba.
Baada ya maombi nini kimefanyika?
Baada ya maombi nimepona.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vingi kwa Yesu. Ongeza tena amina kubwa.
Kwa majina naitwa Zawadi Isa.
Una shuhuda ngapi?
Mbili.
Wa kwanza.
Namshuhudia babu yangu yuko Tanga. Alikuwa anasumbuliwa na koromeo.
Lilikuwaje?
Ndani ya miezi 3.
Koromeo lilikuwaje?
Lilikuwa linamuuma. Hali hanywi.
Sawa.
Baada ya kumchukulia mafuta, akaenda kutumia na maji. Sasa hivi amepona, anakula na kunywa.
Yuko mzima kabisa.
Yuko mzima kabisa.
Kwa jina naitwa Mariam Benito.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nimekuja kushuhudia mwanangu amepona. Alikuwa anasumbuliwa na alianguka akiwa shuleni.
Baada ya kuanguka sasa akaanza kusumbuliwa na nini?
Alikuwa Songea, yani yuko sekondari anasoma kidato cha 4.
Baada sasa ya kuanguka nini kikatokea?
Alivyoanguka akawa haongei wala kutembea.
Sawa.
Akawa anashindwa na kula.
Sawa.
Baada ya hapo tukampeleka hospitali akalazwa kwa muda wa wiki nzima.
Haongei wala atembei.
Haongei wala atembei.
Baada sasa ya maombi hapa Ngomeni, Yesu nini amefanya?
Namshukuru Yesu hapa Ngomeni amemtendea miujiza, mwanangu amepona kabisa.
Ndio huyu hapa.
Ndio huyu hapa.
Anaongea vizuri.
Anaongea na kutembea na anakula mwenyewe.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Piga tena amina nyingine ya kutosha kabisa hapo ulipo.
Kwa jina naitwa Ana Peter.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 4.
Wa kwanza.
Wa kwanza, Mungu wa madhabahu hii kaniponya kansa.
Ulikuwa unasumbuliwa na kansa?
Nilikuwa nasumbuliwa, yani magonjwa yalikuwa yanabadilika badilika.
Maana yake hiyo kansa ilikuwa ni kansa ya nini?
Kwenye kizazi.
Kansa ya kizazi.
Ndio.
Na imekusumbua kwa muda gani? Hayo matatizo umekuwa nao kwa muda gani?
Tangu nilipoingia kwenye ndoa mwaka 2017.
Toka 2017.
Ndio, lakini kansa imekuja kuonekana mwezi wa kwanza.
Ulipoenda kucheka kwamba una kansa.
Nilipoenda kupima mara kwanza niliambiwa figo zote zimeharibika.
Kwamba uliambiwa figo zote zimeharibika.
Ndio, nikapewa rufaa kwenda Mloganzila, nilikuwa Mwananyamala. Mloganzila akasema figo nzima ila nina uvimbe. Nikafanywa operation. Dokta alivyopasua tumbo akashindwa kutoa uvimbe, akasema kakuta kansa imeenea na mishipa ya damu imeenea, kwa hiyo akinipasua nitakufa.
Kwamba sasa kuna kansa ya kizazi.
Ya kizazi, afu imekandamiza utumbo wa haja kubwa. Kwa hiyo akamwita dokta wa utumbo. Akasema mkimpasua huyu mnamuua.
Sawa.
Kwa hiyo wakawa wamenitoa utumbo nje, natumia colostomy.
Kwamba sasa ukawa unatumia ile njia ya kuwekwa nani mpira.
Ehe, ambayo bado ninayo. Lakini baada ya wiki mbili kwenda kuchukua majibu, wakasema sina kansa.
Hiyo sasa ni baada ya manake baada ya hilo tatizo
operation. Nikasema sina kansa, bado sijaja huku. Wakapima tena kukata nyama kupitia njia ya haja kubwa. Akaitwa mama yangu akasema hatuoni kansa ila ni uvimbe tu na vipelepele. Kwa hiyo nikaanzishiwa kemo miezi 4.
Manake sasa kemo manake ni ya kansa sasa.
Yaani madokta walikuwa wana uhakika, walikuwa kunitibu mpaka wanakaa vikao wanalikana madokta.
Sawa. Baada sasa ya kuchukua hatua kuja madhabahuni.
Baada ya kuja madhabahuni, baada ya vipimo vya pili, nilihudhuria ibada mbili.
Sawa.
Ya Jumanne na Ijumaa.
Na uliweka ulipiga kemo ngapi?
Kemo 4.
Kemo 4.
Ndio. Nikahudhuria hapa ibada mbili, maana kuna kuhani nilikuwa naye kule hospitali, ndio aliyenileta mahali hapa.
Sawa.
Kwa hiyo nilipokuja hapa nikahudhuria ibada mbili. Nikaonana, nilipomaliza ibada nikaonana na kuhani Matemu. Akaniambia nenda hospitali mwanangu, maana nilikuwa nimekata tamaa.
Sawa. Sasa baada ya maombi
hospitali, baada ya maombi nilifanyia operation, hawakutoa kizazi, hawakutoa figo, maana vyote niliambiwa vitatolewa.
Kwamba uliambiwa kizazi inabidi kitolewe.
Niliambiwa nitatolewa kizazi, nitatolewa figo, nitatolewa utumbo wa haja kubwa, ina maana nitakuwa naendelea kutumia inani.
Kwa sababu
Kwa hiyo baada ya operation wakaniambia utumbo haujaharibika, uko vizuri, mwezi wa 8 tutaurudisha sehemu yake. Wakasema figo zote ni nzima.
Ziko nzima zote.
Zote. Wakaniambia kizazi ni kizima, sema wakasema tumetoa mifuko ya mayai, ila nikasema kama Mungu kaniponya
Kwamba na kansa nayo imetoweka. Kwa hiyo utolewe kizazi tena.
Kutoa baada ya wiki 2 nikaenda kuchukua majibu, akasema sina kansa.
Umepona kabisa.
Ndio.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo, tukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Hapana, piga tena kigelegele, ongeza tena amina nyingine kubwa.
Kwa jina anaitwa Pascal Ngowe.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda tatu.
Wa kwanza?
Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Amenitetea. Nilikuwa na ugonjwa wa sikio ulinisumbua kwa miaka mingi, lakini kufika Sikio lilikuwa linatoa usaha na uchafu mwingi.
Sikio lilikuwaje? Kwa muda gani?
Tangu nikiwa darasa la 5 mpaka muda huu.
Una mpaka sasa hivi una umri gani?
Na miaka 50.
Miaka 50.
Ndio.
Sikio linatoa tu usaha.
Nilikuwa linatoa usaha mpaka kazi nakosa, nikifanya kazi watu wananikataa kwa ajili ya sikio.
Na lilikuwa linatoa usaha kila siku.
Kwa linatoa usaha na uchafu, hata mpaka nguo zinachafuka nikifanya bwana.
Baada sasa ya maombi
nimepona, namshukuru Mungu nimepona.
Usaha wote umekata, sikio aliumi tena.
Kauka kabisa.
Tukuze tena Yesu kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa hapo ulipo. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili, namshuhudia Mungu wa Ngomeni hapa ameniponya na vidonda vya tumbo.
Vilikusumbua kwa muda gani?
Imenisumbua kwa muda wa miaka 23.
Lakini baada ya maombi umepona.
Nimeponea hapa hapa kwenye madhabahu.
Na ushuhuda wa tatu?
Shuhuda ya tatu ni mimi tena mwenyewe najishuhudia. Nilikuja hapa nikiwa naumwa kama nilivyosema, lakini nikajisaidia nikachukua kadi ya partnership.
Sawa.
Nilichukua kwenye ile ibada ya Jumanne, kwenye ile ibada ya mipaka ya damu. Nikachukua Ndio.
Kuondoa ile mipaka ya damu.
Nikaenda nayo nyumbani.
Baada ya hapo sasa nini kimetokea?
Baada ya hapo uchumi wangu ulikuwa umefungwa na maadui wengi ambao walikuwa wananiandama na kunifunga nimewaona kwa macho.
Na uchumi nao umefunguka.
Na uchumi umefunguka na maadui mpaka njia wamefunga.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa kabisa hapo ulipo.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa.
Majibu yanasemaje?
Majibu yanasema sina tatizo la kufanyiwa operation. Hapa wakagundua kwamba labda nilikuwa na koa koa.
Ulikuwa na koa. Manake utumbo uko vizuri.
Utumbo uko vizuri, swala la operation halipo tena.
Na hakuna tundu tena.
Hakuna kitu. Wakasema sasa wewe kwa sababu ulikuwa na koa koa kwa sababu ya mbavu kubanwa na mapafu, sasa nenda ukafanye check up ya TB. Nikaenda kufanya check up ya TB. Majibu yake haya hapa kwamba sina tatizo, sina
hakuna tatizo lolote. Hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo.
Poza magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.